Hii ni stori fupi ambayo inaweza kukupatia funzo kubwa katika maisha ya kila siku. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalaiki, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Mzee mmoja alichinja ng'ombe mkubwa, akawasha jiko la kuchomea nyama na kumwambia binti yake, waite jamaa zetu, marafiki na majirani waje kula nasi tufanye karamu. Basi binti yake aliingia mtaani na kuanza kupiga kelele akisema, tafadhali tusaidie kuzima moto nyumbani kwa baba yangu. Baada ya muda kikundi kidogo cha watu kilitokea na wengine walifanya kama hawakusikia kilio cha kuomba msaada. Waliokuja walikula na kunywa hadi usiku wa manane. Baba wa binti alipigwa na butwaa, akamgeukia bintiye na kumwambia, watu waliokuja siwafahamu sana, wengine sijawahi kuwaona. Kwa hiyo jamaa zetu, marafiki na majirani wako wapi? Binti alisema, waliotoka majumbani ni hawa waliokuja kutusaidia kuzima moto kwenye nyumba yetu na si kwa ajili ya sherehe. Hawa ndio wanaostahili ukarimu wetu. Jambo la kujifunza kupitia stori hii: wale ambao hawakusaidii wakati wa mapambano yako wasije kula nawe kwenye sherehe yako ya ushindi. Haya ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalaiki, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka TV.